Bado swali la Mheshimiwa Jacquiline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jacquiline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, vijiji vingi katika wilaya ya Tunduru vinapakana na hifadhi ya taifa ya Nyerere na ushoroba wa wanyamapori wa Selous Niassa ambao ni mapito ya wanyamapori kati ya Tanzania na Msumbiji. Mheshimiwa Spika, wizara imechukua hatua zifuatazo. Kwanza ni kuomba kibali cha kuajiri askari 600 wapya ambao watasambazwa kwenye maeneo hatarishi ili kudhibiti wanyamapori wakali na waharibifu. Sambamba na hilo, wizara ina mkakati wa kuanzisha vituo vya kikanda vya askari katika maeneo yenye changamoto ya wanyamapori wakali na waharibifu. Lakini lingine ni kutoa mafunzo kwa askari wa wanyamapori wa vijiji. Na la mwisho ni kutoa elimu kwa wananchi kuhusu namna bora ya kupunguza athari zinazotokana na wanyamapori wakali na waharibifu.
Mheshimiwa Jacquiline Ngonyani, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa niulize swali moja dogo la nyongeza lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, je, ni lini serikali itaongeza fidia kwenye mazao ambayo yanaharibiwa na tembo katika maeneo husika? Itaongeza hiyo fidia kwa maana ya kwamba serikali mpaka sasa hivi inatoa fidia ya shilingi 100,000 kwa heka, wakati kila kitu kimepanda bei, hata uzalishaji umepanda bei. Kwa hiyo ni lini serikali itaongeza kiwango cha fidia kwa hekari moja inayoharibiwa na tembo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili.
Swali la pili, samahani Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Jacquiline ulishakaa.
Nilitaka kukaa lakini nilikuwa sijafika chini. Mheshimiwa Spika, swali la pili.
Sasa ngoja mheshimiwa, sasa kwa umbali huu mimi nitajuaje umefika chini ama hujafika Mheshimiwa Jacquiline? Haya, uliza swali lako.
Nani tu hivi. Asante sana, asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, wananchi wanaoishi katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Tunduru na Namtumbo wamekumbwa na taharuki kubwa sana wakati wote wa maisha yao kuhusiana na hali halisi ya wingi wa tembo na uharibifu mkubwa unaofanyika. Tembo wamefikia hatua ya kufika mpaka majumbani. Je, serikali ina mpango gani wa kuwavuna hawa tembo ili waweze kupungua na adha inayowakuta wananchi hawa ipungue? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Jacquiline Msongozi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kuhusu swala la fidia, Mheshimiwa mbunge nimtoe wasiwasi na wabunge wengine wote. Jana tulikuwa na semina, tuliweza kuliongelea hili swala. Tulichofanya sisi kama serikali, tumekubaliana na mawazo ya waheshimiwa wabunge kwamba tunayachukua kwa umoja wao, tunaenda kuangalia sheria ambayo ilipitisha mwanzo kiwango hicho, tuifanyie review, kisha tutaleta humu humu bungeni tuone namna iliyo bora ya kuangalia thamani ya hawa wananchi ambao wanapata hasara ya kupoteza mazao na wengine wanapoteza hadi maisha, ili angalau hii fidia au kifuta machozi na jasho kiweze kukidhi haja ya wananchi. Mheshimiwa Spika, swala lingine la kuhusu taharuki ya tembo, ni kweli Mheshimiwa Spika, hii ni changamoto kubwa na tunawapa pole sana wananchi ambao wamekuwa wakikumbana na changamoto hii ya wanyama wakali hususan tembo. Mheshimiwa Spika, serikali ina mkakati mahususi wa kuhakikisha kwamba tunaanzisha vituo viwe karibu sana na maeneo yaliyohifadhiwa ili angalau taharuki hii inapojitokeza basi askari wawe karibu kutatua tatizo hili. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Spika, tumeendelea kutoa elimu kwa wananchi ili tuwe na ushirikishwaji wa karibu na jamii ili kudhibiti hawa wanyama wakali na waharibifu. Asante Mheshimiwa Spika.